Iko hivi hapa, kocha hamna, haiwezekani. Toka mwanzo anachezesha striker mmoja 4-3-2-1, toka ameanza kutumia huo huo mfumo, kaingia Selemani Mwalimu, mfumo huo huo, umefungwa, unarudisha timu nyuma, unakabia katikati, utasawazisha lini? Kwa hiyo huyu mfumo wa huyu kocha hatoshi kwenye hii timu.
Sasa twende taratibu na watu wanakusikiliza pa, labda angetumia mfumo gani unaona ungefaa?
Huyu kocha baada ya kuanza kuona kwamba Mkwala ameshakuwa yuko chini kwenye kushambulia, ilitakiwa amtoe Mkwala amweke Selemani Mwalimu, alafu vile vile Mpanzu pembeni kaishapoteza uwezo wake. Kwa hiyo angetumia 4-3-2-1, alafu baadaye akaswitch timu akacheza 4-5-5-2. Lakini akatumia mfumo wa mshambuliaji mmoja. Utapata wapi? Utapata wapi magoli vile? Umeshafungwa tayari. Badala ya kwenda kuataki mbele, bado unakabia mstari wa chini. Mbele una mshambuliaji mmoja. Wao wanacheza 5-3-1. Wapi unaweza ukapata magoli? Huyu kocha mfumo huu ameutumia, kapoteza mara tatu mbele ya Yanga, anafumia mpira huo huo. Kuna kocha hapa. Sisi tuendelee kukaa hivi, lakini huyu kocha hamalizi msimu bro. Hatuwezi tukawa tunafungwa kipumbavu.
Lakini bado mapema.
Bado mapema wapi? Biashara inaanzia mapema asubuhi. Tuwasubiri mahesabu. Tuwasubiri mahesabu. Wewe mara ya kwanza tulimpa muda, ya pili muda, ya tatu muda. Sasa hivi tunampa nini? Hatuwezi tukavumilia hivi. Timu tunayo, tumesajili vizuri. Tumesajili vizuri. Wachezaji aliwataka yeye. Sasa akapungukiwa nini? Hatuna kocha pale, mimi nakwambia. Na huyo amalizi msimu huu. Nani atakubali upumbavu hivi? Hatuwezi kila siku.
Sawa, tuambie kwanza kwa ujumla mchezo ulikuwa.
Mchezo ulikuwa vizuri, tunamshukuru Mungu, ulikuwa vizuri. Kupoteza ni moja ya matokeo. Maana mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kufungwa.
Kwa ujumla timu yako ilikuwa bora sana sehemu gani?
Timu imekuja kuwa bora sehemu ya upande wa mbele alipoingia mwalimu na mwenzie kule mbele walipoingia na wamebadilisha mpira.
Na labda tatizo hasa ambalo limepelekea mpaka unaona umepoteza kwa mara ya sita mfululizo. Kwa wewe ulivyoona shida ni nini?
Shida yetu sisi upande wa kimetukosi upande wa viungo. Sisi bado katikati hatuko vizuri pale. Mchezaji anapewa mpira mwenyewe anasimama mpaka mtu anakuja anamkuta anachukua mpira, wanaenda tunashambuliwa. Lakini hata goli lenyewe tumefungwa ni mistake, lakini timu imecheza vizuri.
Tuongelee sasa wapinzani wako labda kwa namna ambavyo umewatazama ukiwa ni mwendelezo lakini pia ni ufunguzi wa ligi kwa msimu mpya.
Wapinzani wako vizuri sehemu yao, lakini sio asilimia zote.
Sawa.
Kocha hamna do.
Ngoja tumsikilize mdau.
Muangalie kocha, tumechoka utumwa. Kila siku tunaonekana sisi kama taira, kama chizi, tunajaza uwanja kwa tunakuja mnatushawishi tuje uwanjani. Kila siku tunafungwa na Yanga. Kwani Yanga nani? Kwa nini tusishinde? Kila siku ya Mungu kocha, yani wachezaji umesajili, umeletea, tafuta wachezaji, umeletea wachezaji hao. Kwa fanya kazi. Unachofanya unajua mwenyewe. Kwa kweli tunaumia. Mimi mwenyewe mpaka kichwa kinaniuma. Kwa kweli kocha kaa fikiria, angalie. Tumechoka, tumechoka maumivu, yani tumechoka. Wachezaji kama hivi kipindi cha pili imekuja, wachezaji wamechoka kama toka guest, maana yake nini? Push timu, push nani timu haiendi. Angalia mtu anatafuta nafasi, angalia akipata nafasi Yanga anapokuwa press timu. Mtu anakimbia winga chapu. Angalia Simba anapopata mpira. Lege lege kama mtu anatoka guest, maana yake nini? Tumechoka utumwa.
Kocha anamwongopea. Kocha wetu ni mzuri, Simba wenyewe wachezaji hawajitumi. Umenielewa? Wanapenda chenga nyingi, wenzao Yanga wanajituma. Umenielewa vizuri? Yanga wanajituma akipata kaunta tatu, Simba chenga nyingi. Leo mtamwambia kocha, kocha mbaya, sio kocha mbaya, wachezaji ndio hawajitumi.
Yaani kusema kweli si Yanga haituzidi mpira. Unasikia?
Lakini wana akili.
Yaani Yanga wanatumia akili. Yaani wakipata wenyewe nafasi pia hao hapo.
Hawachelewi chenga, mtamdanganya kocha, mtampa kesi kocha.
Ila Yanga mpira hawatuzidi. Nachokwambia hivi, Yanga sasa hivi wanachotuzidi ni uchawi tu. Basi, basi uchawi tu.
Kocha amezingua hata kwenye hesabu.
Uchawi. Hata kwenye hesabu kocha amezingua.
Kocha amezingua kwenye hesabu, amemwacha huo amechoka. Umeona? Kwa huo akabi. Umeona? Amemtoa Mpanzu, Mpanzu alikuwa bado yuko kwenye fomu, anamtoa wa nini? Umeona? Mwalimu amekosea naye mwalimu, tunaomba. Umeona? Tunaomba mwalimu naye ni mzuri, lakini kwa wachezaji naye kuna muda wanazingua. Umeona? Kwa kweli yani huu msimu mwanangu tunaumia sana.
Kiukweli ndio msimu unaanza wana Simba.
Tunaumia sana, tunaumia.
Niongee kidogo. Kiuhalisia kocha anazingua. Mchezaji kumsoma dakika 15. Sawa? Tumeshaona kabisa kule Mkwala, sawa? Mkwala alikuwa kaishaanza kuzingua. Yaani game imempotea.
Tumeona kabisa mipira mingapi imeharibika mbele.
Mwambie kweli Yanga hatuwawezi, mwambie Yanga hatuwawezi na hamna dabi.
Bado mpaka dakika 71. Mpaka dakika 71 bado hujatoa mchezaji kule mbele umweke Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu alivyoingia, umeona kabisa mpira umebadilika. Mpira muda wote unachezwa nyuma. Yaani Simba tumesajili mchezaji huyu yule beki wa South Africa, wengine wote magalasa kaka. Yaani tusiongee ushabiki.
Mjomba, mimi Simba napenda Simba, Simba napenda vibaya mno. Ila kwa sasa hivi Simba na Yanga hamna dabi. Mtu yote akwambia dabi ya Simba na Yanga, huyo ni muongo. Sasa hivi dabi labda Simba na Azam, Yanga anatufunga sana, dabi ishakufa ya Simba na Yanga.
Mara ngapi?
Watufunga mara 6 mfululizo. Hamna dabi ya namna hiyo duniani kote.
Umesikia mjomba? Sisi Yanga kama endapo tunamtoa Mangungu Yanga tunamfunga. Yanga hana mpira.
Unasema?
Kama Mangungu anaondoka, sisi tunamfunga Yanga, isipokuwa kama Mangungu akaendelea kubaki pale hatuwezi kumfunga Yanga, atatufunga hata miaka 8 mfululizo.
Kweli kweli, Mangungu atoke.
Hawawezi, kwa sababu timu inacheza. Utamlaumu nani? Huwezi ukamlaumu kocha.
Huyo virus, kweli.
Huwezi ukamlaumu kocha. Mangungu tangia ameingia Simba, Mangungu tangia ameingia Simba hajawahi kuvaa jezi ya Simba hata mara moja.
Kweli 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 kweli
Hata mara moja hajawahi kuvaa jezi ya Simba, alafu anaitumikia Simba. Kwa hiyo kama endapo Mangungu akibaki pale, hatuwezi tukamfunga Yanga abadani.
kweli.
Naomba nikuulize swali. Naomba relax. Relax pamoja na kwamba umepoteza. Sawa, sawa naelewa. Naomba nikuulize swali. Mangungu kosa lake nini?
Mangungu kosa lake sawa. Mangungu anatuuza. Mangungu anatuuza kwa sababu gani? Mangungu kwanza jezi, yani yeye anabeti na jezi na siri anatoa yeye. Siri anatoa. Siri anatoa. Ili tumfunge anatakiwa aondoke.
Wana Simba tunataka tutulie. Timu yetu imekosa winning mentality kwa sababu tumekuwa hatupati matokeo muda mrefu kwenye dabi. Kwa hiyo haya mambo yamefanya wachezaji wanakuwa wanatetemeka, wanakuwa wanakosa ile hamu ya kwenda kufunga tu. Mechi ya leo tumewazidi Yanga kwa 85%. Kipindi cha kwanza Yanga hajapiga shot on target hata moja. Kipindi cha pili hivyo hivyo.
Kaka, watu wanaangalia matokeo sio kucheza.
Lakini matokeo yanatokea katika mpira wa miguu muda wote.
Watu wanataka goli.
Angalia timu yako imekuwaje, imefanyaje. Kilichokosekana ni winning mentality basi katika mechi ya leo, lakini Yanga tumezidi kila kitu. Hii kweli tumefungwa, tumefungwa, lakini kufungwa huku hakuwezi kusema kiongozi anahusika. Mukwala akakosa goli peke yake.
Kaka, ngoja nikuulize kitu kimoja.
Ameuziwa na nani?
Kaka yangu, ngoja nikuulize kitu kimoja. Ngoja nikuulize.
Niulize tu dada.
Hivi maumivu ambayo tunaipitia unajisikiaje?
Maumivu ni kawaida.
Au usiseme maumivu kawaida mara kwa mara?
Hata mwanamama anazaa anasikia maumivu, lakini baadaye anakuwa na furaha kutokana na yale maumivu.
Sawa, ndio maana nakwambiaje,
Kwa hiyo unatakiwa uvumilie, ila furaha ipo.
tutaongea, tutafanyaje? Hata kama unataka aondoke, kama ni Mangungu
Tupambane.
Mama
anatoka aondoke, anatucholesha.
Tupambane jamani, nawaambieni.
grupu lake Mangungu, grupu lake lote, hayuko peke yake yule.
Mangungu hachezi mpira.
Hayuko peke yake yule.
Kaka shukrani, ngoja kila mmoja achangie.
Hayuko peke yake Mangungu.
Sogea hapo, sogea hapo.
Hayuko peke yake Mangungu. Inatakiwa ahukumiwe yule. Akitoka yule Mangungu yule, sisi tunashinda. Yanga sisi tunashinda, Simba hamna, Yanga hamna kitu chochote Yanga. Sisi tunashinda, ushindi tunao kwa 100%. Angalia mechi ya leo tulivyocheza. Tumecheza uhakika inavyotegemewa.
Tumeshinda kaka, tunachotaka matokeo.
Tumeshinda yani kiukweli asilimia nyingi.
Kwa nini yani kwamba kila mechi tunacheza sisi vizuri?
Sisi tunataka matokeo.
Yaani ngoja kwanza. Yaani wewe point yako ya msingi nini?
Tunataka Mangungu sisi pale atoke, sisi nafasi ipo pale tunashinda.
Mangungu kosa lake nini?
Tunashinda. Mangungu yule ana grupu lake yule, anatusaliti yule.
Kaka, mimi kuna jambo nimesahau nataka niliongee.
Mangungu anatusaliti yule.
Nataka niliongee jambo langu.
Mangungu msaliti.
Nisikilize nikwambie, Yanga sasa hivi wanatutumia sana. Na hili jambo tutachezewa mpaka tukome kwa sababu. Kwa nini kila msimu mchezaji wa Simba ambaye amekaa miaka mingi lazima aende Yanga? Kila msimu wanakuja kuchomoa pale pale. Hivi unategemea mfano Mohamed Hussein kashaenda Yanga, atashinda kutoa siri za Simba? Au anategemea kwamba atarudi tena Simba? Anajua kwamba sitoi siri narudi Simba. Pale ndo mpira wake mfanya jomesha, atacheza pale anaondoka. Unategemea nini? Mwaka jana akatoka nani? Mwaka huu kaondoka nani? Kwa nini usijiulize? Yaani mchezaji mkubwa ambaye amecheza miaka mingi lazima atoke aende Simba. Kuna nini Simba aende Yanga? Kuna nini? Kwa nini sana kuchukua Mtibwa? Lakini wachezaji wamecheza pale Mkongo. Kwa nini usichukue ambaye mchezaji amecheza mwaka mmoja miezi 6? Wamchukua msajili, lakini anachukua mchezaji ambaye wa miaka mingi. Kuna kitu kinaendelea.
Sasa ngoja kwanza hicho kitu kinachoendelea kati ya nani na nani?
Ndio maana nakwambiaje, kuna jambo linaendelea pale, kuna jambo tunauzwa. Nisikilize mimi napaisha sauti yangu kaka, nisikilize kwa makini. Nimekaa nimewaza sana. Misimu minne yote habari mitano hii tunafungwa sisi na Yanga.
Kila mwaka mchezaji wa Simba amecheza miaka mingi, wanakuja wanamnyofoa wanaenda naye. Na kifika mwisho wa msimu wanachukua kombe, sisi tunabakia maongezi. Maana yake nini? Tunagombana mara ngapi? Jezi ndio hizi zilivuja. Si zilivuja? Sio hizo, sio hizo, tuka uongo uongo, mwisho wa siku si ndio hizi hizi. Nani alivujisha?
Kwani ndio zenyewe?
Maana mimi na watu tulienda sehemu faragha, afu baadaye inakuja kuvuja. Nani kavujisha? Kwa nini jezi ilivuja? Lakini simekuja hii, nani anavuja? Nani alivujisha? Kuna kitu kinaendelea pale kati, bado vipele vipo pale, mwiba upo. Huyo Mangungu na wenzie, ikiwezekana watu wache, tumechoka maumivu. Kichwa kinaniuma, kinanipasua balaa. Na leo nilikuja kwa hasira. Kiukweli Mangungu anaongea shiti sana, afu watu wanamchukulia fair. Haya pale wachezaji nani, viongozi wa Yanga walikuja pale, nani hajavaa jezi? Kwa nini Mangungu hajavaa jezi? Ana maana gani? Anatuona Simba taira.
Ndio.
Tumechoka, tutachoma nyumba yake moto. Kwa hiyo.
Mheshimiwa, nachangia maoni.
Changia.
Timu ni nzuri, lakini kuondoka kwa Shabalala hapa kuna kitu nyuma. Haiwezekani timu yoyote iwe Liverpool, Man U, Bayern Munich, umchukue nahodha wa timu. Umchukue nahodha wa timu, umpeleke timu pinzani. Kuna kitu hapa kati. Mo, tueleze. Kama wewe hujui, Mangungu atakuwa ana siri kaificha. Maana Mangungu yuko kamati ya nini? Kamati ya nini ile? Ya ushirikina. Kwa hiyo mambo yote anajua. Mimi ndo nawaambia. Sina lingine la kuongea, ndo hivyo.
Sio Mangungu.
Ila timu wewe Yanga, ona mfano dada. Yanga akachezesha viungo 8. Simba unaweka viungo wawili. Huyu nani kiungo wetu huyu? Huyu nani huyu? Acha Kante, huyu mwingine huyu. Kagoma, ya. Viwili kwa wanane. Hivi wewe uwe na watu wanane, mimi na maadui wawili, nani anaoshinda? Yanga kaeka forward huyu mmoja Dube. Tujiulize sie Simba. Mimi
Lakini si mwalimu aingiliwi majukumu.
sawa, mwalimu aingiliwe, lakini sisi washabiki tujiulize, haiwezekani timu kubwa hata Man U haiwezi kufungwa na Arsenal, hata Man U iwe mbovu mara 6. Mimi naondoka.
Yaani
Dada njoo, dada wa Yanga njoo. Nimekuona unacheka, furaha yako nini? Wewe itazame tu kamera.
Furaha.
Ongea tu taratibu, relax, just relax. Si umeshinda? Karibu.
Asante. Furaha yangu Yanga bingwa miaka 800. Simba wajipange. Vifaa tunavyo na tunatamba navyo.
Wewe kimekufurahisha sana nini?
Kilichonifurahisha, sikutegemea kama leo Yanga tungebauza tena. Si unaelewa? Yaani sikutegemea kama Yanga tungebauza tena. Yanga ni ya kwetu, misimu tena tena na tena, mitano tena Yanga.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye wewe binafsi amekufurahisha sana?
Kakome.
Pacome.
Yes.
Sawa, hongera, kila la heri.
sasa yani shida ni moja. Akitoka Mangungu na Matola tutakuwa tumemaliza kazi. Yaani akitoka Mangungu na Matola tutakuwa tumemaliza kazi. Watu kila kocha akija mambo inakuwa yale yale. Kwani sisi tu akitoka wachezaji wakubwa akaenda Yanga tunafungwa kila mwaka, kila mwaka tunafungwa.
Tukutane kwenye ligi. Tukutane kwenye ligi, hii imeisha.
Matola na Mangungu waondoke. Hatuwataki kabisa, waondoke Mangungu na Matola.
Sasa subiri kwanza. Mangungu ndo anacheza.
Yaani kuna kitu kiko nyuma ya pazia. Haiwezekani kila mwaka wao watu wanatutolea siri. Yaani wanatolea siri hao watu. Tunajipangae wenyewe wanapeleka upande wa pili. Yaani hapa sisi tunatakiwa jitathmini kuhusu hao watu. Mimi kwangu ni hayo.
Ndio hayo hapo. Sawa, tuambie dakika 90 umepoteza lakini.
Dakika 90 tumepoteza kwa uzembe wetu. Dakika 90 tumepoteza kwa uzembe wetu, sasa mwalimu. Kwa sababu wachezaji waliotuangusha sisi tulitegemea ni wachezaji ambao huenda wakawasukuma hao wageni. Lakini sisi wageni asilimia kubwa wamepewa dakika chache, lakini wameonyesha kama vile mechi walikuwa wanaitaka, wanania na kitu, hususan kama vile Hamza. Sawa, hususan kama vile Ahoua, Kibu Dennis, bado yani tuseme mchezo wao ni kama vile yani Simba kama vile nini wamezoea. Sasa mwalimu hilo swala anatuangusha, asiangalie mchezaji kwa unaona kwa mazoea. Ameingia mwalimu Selemani kama akacheza sana dakika labda 20, lakini umemwona yule mchezaji ni mtu ana yani kama vile ana focus jambo fulani kuipigania timu. Unaona bwana, ameingia yule si Mligo yule.
Umeona kabisa ni mchezaji ambaye anatoa mipira nyuma anapandisha timu mbele, wakati hivyo vitu sawa vilikuwa havipo. Kwa mimi nachoambia kwamba labda hii timu yetu au uongozi ijaribu kuongea na nani? Na mwalimu. Mwalimu sio tukio, yani sio tukio hili tu. Mwalimu hata kwenye ile Berkane, hata ile Yanga tena anakuja kutupiga ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa mimi ninachokiomba uongozi wa Simba, sisi timu yetu ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Yaani kama leo wale wachezaji wa kigeni sikujua kama watakuja kucheza vile, kama yule beki, yaani sikuwa na imani hivyo. Lakini watu yani ambao wale wenyeji wa ile timu watu watatu wametutoa katika mudi. Mimi yangu ni hayo.
Bana, shida ya timu yetu ni viongozi. Viongozi wanatishiwa kuondolewa, kwamba kuna huyu ana tatizo, ana tatizo, lakini siku ya mwisho wa siku wanarudishwa pale. Hiko ndio kinachotuumiza sisi wana Simba. Unaona hii jezi yangu,
Yaani ngoja kwanza taratibu, unasema
yaani jezi mpaka leo nimeacha, yaani uoga tu ule, kwa sababu walioachwa pale pale ni wale viongozi wa siku zote walio na wanavujisha siri upande mwingine, hapo hapo wanarudishwa, wanaendelea kurudishwa. Hivi unafikiri tunaweza tukafocus vipi?
Kwamba shida ni viongozi wanaorudishwa.
Viongozi kweli. Hata Mangungu amekuwa mwiba pale. Kama hilo halijaangaliwa bado tutaendelea kuteseka. Game kubwa iko inakuja hapo. Kilio cha Simba kitaendelea kuwa hicho hicho.
Kiwango cha timu yako?
Kiko vizuri kabisa. Ila tunacheza kwa mazoea. Mtu aliyozoeleka pale, kuna siku game inamkataa, anaendelea tu anaendelea kuchezeshwa tu kung'ang'ania. Sasa kama tutacheza kwa nani, haina haja yoyote sisi kuendelea kuumiza wale viongozi tu. Unasajili, unaweza kumsajili akaja tukabadilikiwa pale pale. Maumivu ndo yale yale.
Sawa, shukrani sana.
Yaani hapa kwanza hata njia ya nyumbani sielewi jamaangu.
Kwani wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Kondoa, nimetoka Kondoa.
Ah, umetoka Kondoa. Ulikuja kwa ajili
Ya game, naam.
ya dabi.
Naam.
Kwa hiyo unasema huelewi kutoka hapa Benjamin Mkapa unakoelekea.
Tunapata maumivu sana. Tunakuja kwa raha lakini tunarudi kwa majonzi shehe.